Kuzuia, tafadhali tuendelee kufanya usafi, tuendelee kufanya usafi kwenye maeneo yetu. Tuendelee jamani, tuendelee, tuendelee, tuendelee tafadhali, tuendelee kufanya usafi. Na namwona Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni athari kubwa kabisa kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo hakikisha kwamba.
Kwa hiyo natoa maelekezo kwa NEMC, Baraza letu la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, pamoja na mamlaka za serikali za mitaa nchini kote kusimamia na kuongeza nguvu zaidi katika utekelezaji wa katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki. Hakikisheni mnachukua hatua za kisheria kwa wale wanaokiuka maagizo haya. Lakini pia watendaji wote wanaohusika wasimamie kwa karibu uzalishaji na matumizi ya mifuko mbadala. Wahakikishe mifuko yote inayozalishwa inaonesha taarifa za mzalishaji, yaani anwani yake, mifuko inazalishwa wapi, na kama mifuko hiyo inakidhi viwango vilivyowekwa na mamlaka husika. Lakini pia kwa makampuni na watu binafsi wanaozalisha bidhaa za plastiki, hakikisheni taka zinazotokana na bidhaa ambazo mnazalisha zinakusanywa na kuondolewa. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwasihi Watanzania wenzangu, tuache mazoea ya kutupa taka ovyo. Sio ustaarabu kila mahali kufanya ni jalala la kutupa taka. Ni lazima sasa tujenge tabia ya kuyaweka mazingira yetu yawe safi. Na kwa wale walioko maeneo ya mijini, ni vema kila kaya iwe na sehemu mahususi ya kuhifadhi ama kuchomea takataka. Lakini ninawataka pia wamiliki wa mabasi na magari binafsi wawe na vyombo au vikapu vya kuweka taka katika magari yao, ili abiria wasitupe chupa za plastiki na taka nyingine barabarani au majini. Ninazikumbusha mamlaka za serikali za mitaa nchini zihakikishe kuwa kampuni zinazopewa kazi ya kuzoa taka ziwe na uwezo wa kufanya hizo kazi kwa ufanisi. Zipo baadhi ya kampuni zinashindwa kutekeleza majukumu waliopewa ipasavyo kwa kuwa zina uwezo mdogo. Yaani unakuta kampuni iliyopewa tenda ya kukusanya taka, magari yenyewe wanayoyatumia ni takataka. Unakuta gari limebeba taka liko wazi, taka zinatoa harufu kali ambayo inasababisha kero kubwa sana kwa wananchi. Na ninaposema hivi, watumiaji wa barabara ya Pugu kule Dar es Salaam nadhani wananielewa vizuri ninachosema. Kwa hiyo ninazikumbusha halmashauri zote kuacha kutoa tenda kwa zabuni kwa kampuni zilizokuwa na uwezo na zile zisizo na vitendea kazi vya kisasa. Kwa hiyo msitoe tenda kwa kampuni ambazo hazina uwezo wala hazina vifaa. Aidha, wekeni miundombinu ya uhakika ya kukusanya na kusomba taka katika mitaa na maeneo ya mikusanyiko, ikiwemo katika masoko kama hili soko letu zuri, lakini pia stendi na hospitali.
Mheshimiwa Makamu Rais, kauli mbiu ya mwaka huu ya kitaifa, ya kimataifa ambayo imesema kwamba piga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki. Sisi Watanzania tukaitohoa, tukaipeleka katika uhalisia, tukasema kwamba usafi ufanyike na kutunza vyanzo vya maji kwa ajili ya kujenga uchumi. Na bahati nzuri mbio za Mwenge za mwaka 2023 ndio zimebeba kauli mbiu hii ya mazingira. Makamu wa Rais, naomba nikupe taarifa. Niliweza kushiriki mbio za Mwenge katika maeneo kadhaa. Naomba nikwambie kazi kubwa huko site, kiongozi wa mbio za Mwenge ndugu Abdallah Shaibu Kaimu anafanya kazi kubwa ya kueneza ajenda ya mazingira, na vijana uliowatoa katika ofisi yako wako site wanapeleka ujumbe wa mazingira. Mheshimiwa Makamu Rais, mimi nishukuru sana Watanzania walivyokubali na hasa vyuo vikuu. Mheshimiwa Makamu Rais, maelekezo yako umeona hapa wakuu wa chuo wenyewe wapo wakiambatana na wanafunzi wao, Lakini sio hivyo, na upande wa shule zetu za msingi na sekondari, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kazi kubwa inafanyika huko site, hususan kampeni ya Soma na Mti. Lakini wadau wetu wa maendeleo, Habari Corporation Association, watu wa chapakazi, leo hapa kuna kila na wenzetu wa TEA leo wamefunga kazi wiki nzima, wako hapa Dodoma kufanya hii kazi. Makamu wa Rais, nikwambie ajenda ya mazingira iko salama, kazi inaenda vizuri site, na hususan Makamu wa Rais, naomba nilete salamu za taasisi yako, taasisi ya NEMC. Kwa kweli toka maagizo uliyoyatoa ya matumizi ya mifuko ya plastiki kutokomeza, wako site. Siku moja niko Singida pale usiku, niliwakuta wako site wanafanya kazi ya kupambana na mifuko ya plastiki. Agizo hili umelitoa wewe mwenyewe ukiwa kule Dar es Salaam, sasa linatekelezeka katika kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki.